Ah, nimechoka kujifanya mle East na nimekumbuka, ngoja mwajo, ngoja kwaja, nimekumbuka mle East kuna kipindi nilikuwa naambiwa anga jina yangu iko blacklist, anga siwezi pata kazi kwa transporters, anga sijui Kenya Transport Board and Authority, anga sijui mimi niko na mdomo, anga mimi nasema sijui watu wanapewa mshahara mbaya, anga watu wanapewa mikangafu, anga madereva wanadhulumiwa, anga sijui nina incite madereva ati so I cannot be employed because I am of gross misconduct, si ndio? Sasa hiyo gross misconduct yenu kuna wale mnaona inatumika kweli? Ngoja mwajo, Kenya Transport Board and Transport Authority for heavy commercial and drivers category. Kuna mahali penye hiyo sanction yenu inatumika saa hii? Ile animal iko pale nyuma, ile. Sinaona ile animal. Ile animal ukiangalia kuna mahali unaona inakaa kama iko na lebo ya union. Anga sijui Ketraco Union of Drivers, Kenya Distance of Wrong and Authority, anga sijui Board of sijui Wrong Distance, anga doe koso koso takataka hia. Wacha niwaambie kitu kimoja. When the government works the way it should, we don't need any union to represent workers. Never. Huku kwetu Europe hakunaga union. Ati Kenya ati sijui Europe Drivers Union, anga sijui Romania Drivers Union, anga Belgium Drivers Workers. Hakuna. Kwa sababu gani? Mikakati yote ya transport and everything imeshikwa mikononi na serikali, na sio serikali ya nchi binafsi, ni serikali ya Umoja wa Ulaya, European Union. So ile sheria inatumika Belgium ndio inatumika Romania, ile sheria inatumika Sweden ndio inatumika Germany. Dereva akipatikana na hatia Romania anaadhibiwa kulingana na mujibu wa Europe. Akipatikana na hatia Italy kulingana na mujibu wa Europe. What does that mean? That means that the interest of drivers hapa kwetu iko kwenye mikono ya serikali. So sihitaji kuwa na mtu ambaye anamlipa 200 ya membership ama registration ndo anipigie kelele, aitane mkutano wa dereva ananyanyaswa, apewe 10,000 ya hongwe, alafu anza kuja kuniambia tumeongea na board, sisi kama wawakilishi wenu, kama viongozi wenu, wajua sote tuwezi kaa chini na waziri, so sisi ndo tunawakilisha na tumekaa tukaona mikakati iko. Mikakati gani brother fucking mumelipwa munyanya muendelee ku yani nyinyi, the difference between your leaders of those bullshit unions and the people who are molesting you is the same. Actually, your molesters and your leaders are not different. Hao ni watu ambao wako na njaa hata kuniliko. Akipewa just 50,000, they have a price tag. They can be bought, they can be hired. And hakunanga kitu mbaya kama kuwakilishwa na mtu ambaye is buyable ama he is boughtable ama he is sellable. Ngoja kwaja, kizungu imepotea. What I'm trying to say, ngoja nimekaa tu hivi nikiwa ngoja mwajo. Nimekaa tu hivi nikiwa maeneo ya Rostock, Germany,